Sasa ningependa kuchukua fursa hii kuambia wafuasi wetu wa United Alternative Government kwamba leo hii tumepokea viongozi wetu wa United Alternative Government wakiongozwa na principals wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametujoin hapa Kisumu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa JB Muturi na viongozi wengi wa Alternative Government. Tumekuja kuanza the Western Tour and tungependa kusema kwamba tuko tayari kufanya mikutano. Tumeandaa mikutano 18. This is the first round of the Western Tour. Tutafanya mikutano 18 alafu tutarudi tena mwezi ujao kufanya mikutano mingine. We must go to at least every constituency of Western Region. Tumetembelewa pia na wageni kutoka Ukambani, tumetembelewa na wageni kutoka Kisii, kutoka Mlima, kutoka Kenya nzima. Leo tumekuja kujadili masuala ya uongozi ya nchi yetu, na vile tumekuja leo hapa tuko na masuala kadha wa kadha sisi kama wakazi wa mkoa wa Magharibi ambayo tungependa kuangazia katika tour hii. This tour is going to be an audit, a political audit of the current regime. We want to audit the promises ambazo tulipewa kama watu wa mkoa wa Magharibi wakati tulikuwa tunaingia katika serikali. Mimi nikiwa mmoja wao, tuliagizwa mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza tuliagizwa ilikuwa kwamba walikuwa wanaenda kutuundia mabarabara kilomita 1000 kilometers of road, na leo hii vile tunaenda leo Western Region, tumeangalia katika ile budget ambaye iko katika bunge, hizo barabara hazijawekewa pesa zozote za kufikisha hata kilomita 20. Tungependa kukumbusha watu wetu kwamba ile mkataba ya 1000 kilometers ya Western Region haipo kabisa na hata hawajatimiza hata kilomita 20 mpaka sasa hivi. Jambo la pili, tungependa pia kuangazia masuala ya economy yetu ya miwa. Kulikuwa na agreement ya kwamba they are going to revive all our sugar factories. Sasa hivi sugar factories zetu zote hazifanyi kazi vizuri na zimeuzwa kwa mabroka. Haya ndio masuala ambayo tunataka kuangalia. Masuala ya afya, tunataka tuangalie watu wetu haswa wale ambao wanatumia SHA katika mkoa wa Magharibi, hospitali zetu hazilipwi katika ile mfumo ya SHA, wanatibu watu lakini hospitali hazilipwi. So tuko na viongozi kadha wa kadha ambao tungependa waangaze maneno hayo na pia kuambia kwamba hapa Western Region ni one term. Tumeambiwa mara kwa mara kwamba watu wanadhania kwamba hapa Western Region ni eneo ya tuta. Leo tumekuja kudhibitisha kwamba Western Region ni eneo ya one term. Ni kualika watu wote wakuje katika mikutano zetu. Tutaanzia leo Luanda, tuende kule Kisa, tuende Kakamega, Khayega, tuende Malava, tutoke Malava tuende kule kwa Bunyala, kule Mayuge na tumalizie kule Butsotso. Kesho tutaamukia Kakamega Town, tutakuwa na mkutano mkubwa sana kule Kakamega Town. Tuende Shianda kwa Mheshimiwa Peter Salasya, alafu tuende mpaka Busia, Bumala na Mbale, turudi pale Harambee, tumalizie Bungoma with a major rally. On Sunday tunamalizia tour yetu kwa kuanza kanisa pale Kibabii, tuende Chwele pale ambapo walileta fujo last time. This time tumejipanga vizuri, tuende pale Chwele, tutoke Chwele tuende Misikhu, tutoke Misikhu tuende Naitiri, tutoke Naitiri tuende Kiminini, alafu tumalizie major rally jioni pale kwa George Natembeya pale Kitale Town. Tumeambiwa wamepanga goons kwa kujaribu kusambaratisha mikutano yetu, but we are more prepared. Uzuri wananchi wenyewe ndio wanatuunga mkono and we have more people who can overrun the goons. Niko na mwenzangu hapa ambaye ni mbunge mwenzangu wa Mumias East na pia kiongozi shupavu sana wa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Peter Salasya. Vile vile nimpatie nafasi pia akaribishe wageni, alafu tusikie kutoka kwa wageni.
Okay, mimi yangu tu ni kushukuru the United Opposition Leadership kwa kusema kwamba watupatie nafasi ya kuja kuongelesha watu wetu wa mkoa wa Magharibi, na kwa sababu tumeona hii ni itakuwa ndio mara ya kwanza Ya kwamba our people are going to speak one voice. Na mimi nataka ni shauri ya kwamba wananchi wajitokeleze kwa wingi na kwa furaha, ili ya kwamba tukaweze kusikia yale ambayo our leaders they have in terms of issues and solutions on issues ambazo zinatakana zifanywe, ambayo yale ambayo this government ingekuwa inafanya but they have failed Kenyans terribly kuyafanya. Na pia nataka tuungane tuseme tunataka peace, amani, because the more tutaki fracas ati kwa sababu ya mlengo ule mlengo huyu, sisi tutaongea, tutakuja, nyinyi mkitaka, wale wengine wakitaka kuja kuongea kucounter yale. Siasa si mambo ya kupigana, siasa ni mambo ya mdomo, na wale na mwananchi ataona ule ambaye anasema ukweli na ule ambaye anasema uongo. So kwa hivyo mimi nataka niseme niwakaribishe nyinyi wote kwa kila mahali ambapo tunaenda kuhudhuria ili ya kwamba mkaweze kusikiza yale ambayo tuko nayo. Asanteni sana.
Senator Wambua kutoka kule Kitui ya.
Asanteni sana. Na mimi nimekuja kutoka Kitui upande wa Ukambani nikiambatana na party leader, kiongozi wa Wiper Patriotic Front, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kujiunga pamoja na viongozi wetu akiwemo DCP leader His Excellency Rigathi Gachagua, DAP-K leader Eugene Wamalwa na leader wa DP Justin Muturi na viongozi wengi ambao tumekutana kutembelea mkoa wa Magharibi. Waswahili husema hayawi hayawi mwisho huo. Tumekuwa tukipanga kuja Western for the longest time, na nishukuru viongozi wa Western, kina Malala, Salasya na wengine ambao wamejitokeza kuja kupokea na kuandaa mikutano ya kisiasa. Hawa wakiandaa mikutano walikuwa wanaandaa mikutano sisi tukuje tuongee na watu, sio mikutano ya kuja kupigana na watu. Sisi hatujakuja vita, tumekuja mikutano kuongea. Na vile Mheshimiwa Salasya amesema, siasa ambazo tuko nazo wakati huu sio siasa ya kupimana nguvu ya vita, ni siasa ya ushawishi. I convince you.